Mabingwa wa nchi hao ni Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa mchezo wa soka nchini Tanzania. Hao pia ni Young Africans, mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu ya soka nchini Tanzania. Hao pia ni Young Africans, timu ambayo inatajwa miongoni mwa timu zenye ushawishi mkubwa zaidi ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Hao pia utakuwa unawagusa Young Africans ambao wametoa ubingwa wa mara 28, na wengi wanafahamu kwamba timu hii ni nyota wengi ambao wameitumikia kutokea miaka ya nyuma ilipoanzishwa mpaka hivi sasa katika vizazi tofauti tofauti, na miongoni mwa hao ni pamoja na Juma Pondamali Mensah, goalkeeper wa zamani huyu wa Young Africans, timu ya taifa ya Tanzania, lakini vile vile amehudumu kama mkufunzi kwa maana ya kocha katika nyanja zote mbili, upande wa Young Africans na upande pia wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kwa hiyo kichwa chake, mawazo yake, maoni yake na maneno yake katika mchezo wa soka, anaongea kile ambacho anakifahamu. Najua yeye ni mwananchi kweli kweli, na tutazungumza naye hapa tufahamu hisia zake baada ya Young Africans kutwaa ubingwa wa 28 baada ya miaka mingi kupita, miaka 4 bila taji la ligi kuu kwa Yanga. Inaweza kuwa ni miongoni mwa vidonda ambavyo hata kikishapona, lakini ukigusa tu kwenye lile kovu pale, basi anasikia maumivu yale ya miaka 4, maana yake sio kitu kidogo. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapo ni Gervas John, na hii ni Mpenja TV ambayo inapewa nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na vile vile ukihitaji unaweza ukawaona kwenye Instagram yao kama K4S Security. Lakini pia vile vile tunao Mapembe Cargo ambao ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutokea China na kuja Tanzania. Kumbuka pia tunao ndugu zetu wa Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile mabati, nondo, misumari, tiles kwa maana ya marumaru na kadhalika. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Mensah, vipi ndugu yangu?
Halo. Ah, poa poa.
Uko sawa sawa?
Niko fresh kabisa.
Hivi baada ya mechi inamalizika pale unagundua Young Africans wanachukua ubingwa wa 28. Hisia zako zilikuwaje?
Hapana, zile hisia za kuja za kawaida tu kwa sababu moja, watu wengi unajua mitaani walikuwa wanavumishiana kwamba Yanga hautoweza kumfunga Coastal Union. Unaona, lakini walisahau Yanga washamfunga Coastal Union goli 2-0 nyumbani kwake. Kwa hiyo hapa ikawa inavuma kwamba hawezi kuwafunga. Kwa Coastal imekaa vizuri. Ilikuwa tu ni mazungumzo ya watu tu ya mitaani, lakini walikuwa kwamba Yanga katika mikakati walikuwa wameweka kabla ya ligi kuanza mpaka mwisho, nadhani mafanikio wamepata kwa sababu moja. Kumbuka mara ya kwanza kwa mwaka jana yule kiongozi wao wa GSM alitangaza kwamba Yanga akichukua ubingwa mwaka jana wakafeli.
Engineer Hersi.
Wakafeli. Sasa lakini mwaka huu akawa wamefanikiwa kupata. Lakini kwangu mimi nayo idea nne za kwa nini labda ubingwa ule umeupata. Idea ya kwanza, usajili wao, usajili wamesajili usajili mzuri. Lakini wamepata wachezaji wa maana, unaona wale waliowapata. Na kitu cha pili, walimpata mwalimu wa maana. Yanga ule mpira unaocheza sio asili yao, sio asili yao katika ile kuongea namna hiyo. Yaani kucheza mpira kama ule. Yule kocha kaleta ule mpira wa total football. Ule pale ule zamani watu wengi wanajua tu kama mpira ule unacheza na Simba peke yake. Unaona? Simba peke yake ndio anacheza mpira ule. Lakini sio Yanga cha mpira ule. Kwa hivyo huyu kocha kawabadili katika type ya kucheza na kabadili akawa na kikosi kizuri. Lakini sasa nikisema hiyo napata kama maana mbili hapo. Lakini inakuja maana nyingine. Kitu kusababisha kilichangia mpaka mpira uwe mgumu zaidi kwamba kutoka lile fungu la hela kutoka Azam. Kwamba kila mtu atapata milioni 40 kila mwezi. Ile pale ilikuwa changamoto kubwa sana. Na ukiondoa hiyo, kumbuka kwamba ikaja tena imefuatia kitu kingine kwamba Yanga tangu amechukua ubingwa hajanyang'anywa kile kitu kile. Kawaida walikuwa wanapokezana. Zamani anachukua Simba, Simba anachukua Yanga. Yanga akichukua ananyang'anywa na Simba. Walikuwa wanakwenda namna hiyo. Lakini msimu huu haikwenda hiyo. Na kwa sababu gani haikwenda? Moja, fungu la hela limetoka, kila timu ikawa imejiweka vizuri. La pili, wale TFF walipanga ratiba, nadhani kidogo ilikuwa imewasumbua katika timu la kiso sana. Kwa sababu gani? Zamani ilikuwa matatizo sana makubwa yanatokea pale kwenye vipolo. Vipolo vilikuwa ndio tatizo sana. Polo vinane, polo saba, polo tisa. Lakini sasa hivi angalia vipolo hakuna na kuna mzigo juu ya meza.
Na toshe watu wamesajili vizuri. Na kingine weka rekodi kwamba wao wachukua ubingwa mpaka kuanza mechi ya kwanza mpaka ya mwisho hawajafungwa na mtu yoyote, na wala kile kiti hawajampa mtu yoyote. Ile pale Yanga wanastahili pongezi.
Na kwa namna ambavyo umewatazama Yanga wanachukua huu ubingwa, manake kama vile wameuvunja utawala wa Simba ambao walikuwa wameusimamisha. Unawaona Yanga na wenyewe wakienda kutawala au wameonja tu alafu ubingwa utarejea tena kwa Simba?
Unajua matimu haya makubwa, kuna wakati mimi mwenyewe kwa na coach pale kwa makipa tuchukua ubingwa miaka mitatu, mwaka wa 4 akachukua Azam. Simba alisubiri nadhani kama chini ya miaka 4 na wao. Kwa hivyo kwa Yanga jinsi walivyo hivi, kama utaiboresha timu yao na wao wanaweza kuchukua nayo miaka 4 au 5 mbele.
Back to back hizo.
Back to back. Kwa sababu gani? Ili neno liliongewaga na Haji Manara wakati yuko Simba, alisema atachukua ubingwa miaka 10. Ona, lakini bahati mbaya wakamkoroga kidogo kule Simba. Kaondoka. Ndio maana Haji Manara kuja huko asaje, hakuna mtu anasikia raha katika ubingwa kama mimi. Kwa sababu inaonekana kwamba yeye kule alikotoka kama na ubingwa wake kaja na Yanga. Sasa kutokana na hilo Haji ana raha sana kuliko watu wengine sisi. Lakini kikubwa mimi ninachotaka kuongelea tu katika ubingwa uliopata Yanga na jinsi hiyo timu ilikuwa nayo. Ile timu ile bado haijajitosheleza. Nikisema haijajitosheleza na maana kubwa, wanahitaji wapate sentafu mmoja wa nje ya nchi.
Beki ba.
Katika hawa 4 na 5 Mwamnyeto na yule rafiki yake, basi atakapatikana sentafu mwingine atoke nje ya nchi. Unaona? Kwa sababu mashindano ya ubingwa wanakwenda kucheza haya yanakuwa makubwa kuliko hivi. Alafu anataka mpate beki namba 3 atoke nje ya nchi.
Alafu beki wa kushoto
Wa kushoto. Sasa apatikane mwingine atoke nje ya nchi. Na mimi naongea hii sio kwa sababu eti labda kutaka kumwambia mtu wa Yanga yote au kumwambia mtu mwingine. Naongea kwa mawazo yangu ninavyoona mimi, kwa sababu nilicheza mpira na nishafuta, niko kwenye fani ya ualimu. Kwa hivyo nataka nikitazama hivi naona timu mapungufu yake yako wapi. Timu ile pale ilipo ina kasoro. Inamtegemea mtu huyu. Bora Mayele, Mayele, Mayele. Mungu amjalia hakuumwa.
wala hajapata
Hajapata injury yote mpaka amemaliza mashindano. Lakini mechi za klabu bingwa za Afrika yule atakuwa chezi yule. Atakuwa madefender wanakuaga wako wawili, wanakaa control ya kwanza, control ya pili, wanakuangalia unachezaje.
unaweka mpango
Wanaagana, huyu mzuri kwenye control, mzuri kwenye chenga na mzuri kwenye mbio. Kwa hiyo fika naye.
mgonge.
Ukifika umefika, ukifika umefika. Wanataka ile pressurize. Don't give your opponent chance. Usimpe adui yako nafasi. Hasa huyu msengeso wanakupa mpaka una control mpaka una tani. Mechi za mabingwa watu wanafika. Wakifika utakuwa huwezi kucheza. Kwa hiyo watafuta mastrika wengine wawili wafanane na yeye huyu. Kama atapokuwa yeye anacheza na mtu mmoja, mmoja akae nje kama spare. Kusudi wakati wote anaweza yote kutoka pale katika center forward, atoke mmoja kutoka nje afanane na wale. Ndio ligi za mabingwa zilivyo. Usiche mchezaji na striker mmoja unamtegemea wewe, hamfiki. Baada ya striker mmoja uko naye, tafuta wengine wawili kama huyu wafanane kwa mbio, kwa nguvu, kwa akili, kwa kila kitu. Kingine uwe na wings mbili zina mbio na zinachenga kama watu wa ndani. Ndio maana utakuta mashindano yao kuyamaliza yanakuwa mepesi. Lakini kwa mna mawingi hawana uwezo, halafu baadaye striker mnaye mmoja, mashindano yao uweze ufiki mbali.
Na kwenye eneo la ushambuliaji tayari wamemuongeza Kambole, Mzambia huyo ambaye alikuwa anatumika na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Unadhani ni mtu ambaye anakwenda kumpa changamoto ya kutosha Fiston Mayele?
Yule bado hawezi kumpa changamoto ya kutosha. Kwa sababu gani? Yule alikotoka huko ana goli 3 tu. Umeona? Kwa hivyo maana bado yuko chini. Na kama alikuwa kule yuko chini, wao utafute striker mwingine. Huyo Kambole awepo na kashapita kwenye usajili, atafute striker mwingine wa kukaa pale, lakini awe mkali kuliko wale.
Au labda anaweza labda kiwango chake kikapanda labda?
Kama hivyo Makambo sio pale walitegemea atapanda, yuko wapi? Makambo kapanda. Mtu usimzanie mtu katika season moja. Kupanda kwa mchezaji nategemea season mbili. Unaona? Mwaka huu na mwaka unaofuata ndio performance ya mchezaji inapanda. Sababu gani? Makambo kaja hapa, unaona kwamba hata mechi ya kwanza aanzi, alikuwa anaingia kama sub. Umeona? Na mchezaji ukitaka kwamba perform awe anaanza na acheze mechi kwa muda mrefu, dakika 60 65. Hapa ndo atoke aingie mwingine. Yule kwa anaingia baada ya 15 mpira kuisha. Kwa hiyo Makambo kashindwa kuperform. Sasa kama kashindwa kuperform, watafutwe wengine wawili. Baadaye Kambole atafutwe na mtu mwingine Pale 9 na 10. So midfield wala so wing za pembeni. 9 na 10. Wingi wakipata mbili mpya na wakipata pale center forward wawili wapya na center half moja, basi mimi nitaamini kama sasa timu ishakaa vizuri.
Maana kwenye winga hapa anatajwa Stefan Azizi Ki, Burkina Faso anayecheza ASEC Mimosas. Unaamini atakwenda kuongeza kitu kikubwa kwenye eneo la kule pembeni?
Yule nimemuona katika mechi hizo kwa anacheza na Simba, huyo Azizi Ki nimemuona, namjua na nimeona moto wake alivyokuwa anacheza wakati Simba anacheza timu yake ile ASEC Mimosas Ivory Coast. Yule nimemkubali. Nimemkubali na kama atampata na huyu Morrison, basi nadhani pembeni humu kutoka una moto. Nitakuwa naangalia hapa katikati, je, wapo watu nawafikiria mimi? Kwa sababu watu nawafikiria mimi, bwana huyo Kambole aje na mwingine sitoka mwingine. Umeona? Na center half apatikane mwingine wa nje.
Wa kimataifa
Na ikibidi atafutwe na kipa mwingine.
aongezeke.
Mimi hapa yule mtoto Msheri lile ni tunda tuseme kama wanalilea. Unaelewa? Hata mechi zake yuko performance nzuri. Ligi za mabingwa hazichezwi kama hizi local match. Ligi za Kitanzania ni local match. Madefender angalau Tanzania kumaki hajui. Mtu akazidi wanamkanyaga, wampige kichwa, si wampe ngumi. Mechi ya kimataifa hakuna ngumi. Watu wanaagana, babu shamuona touch yake ya kwanza, shamuona touch yake ya pili, shamuona. Kwa hivyo huyu jamaa sikiza, huyu fika naye asicheze. Oh, wanaongea na inakuwa. Haya, bila kukuchezea rafu. Wanatumia akili nyingi. Nikisema nikitaja matimu kama hayo, kumbuka ma experience. Experience kutoka Tunisia ina madefender ligi za mabingwa sasa miaka 10. Wazoefu, bona. Alafu ukiangalia matimu kama haya kutoka Komoro, nini Morocco. Morocco. Bona.
Na Wydad na Raja.
Wydad na Raja. Wao ni wachezaji walicheza ligi za mabingwa, unaona mara 10 au mara 20. Wa national wale. Wana watu wazoefu wazoefu. Mimi sitaki kutaja hizi timu za Kiswahili Swahili hapa.
Simba nao sio wazoefu nao.
Wazoefu wa Simba wamechoka wale. Watafuta kidogo wenye nguvu. Wale wamechoka. Unajua nini? Kumbuka vizuri, kuna wakati Yanga alitawala. Simba akatengeneza timu yake. Baada ya kutengeneza timu ndo akaipata akachukua ubingwa miaka 4. Simba akatengeneza timu ujue. Yanga anachukua ubingwa, anachukua ubingwa, anachukua ubingwa, wakachukua Azam. Pale Simba akatengeneza timu. Baada ya kutengeneza timu na akauchukua ubingwa. Hakuuachia. Simuona? Kachukua Yanga akawa na sasa anayumba yumba. Yanga ndo kapata timu hii hapa hii. Hasa ndo kapata Yanga timu hii, aongeze nao akina si Key Master si nani, Morrison wale waongeze pale, wapate na wengine striker mwingine pale mkali. Acha huyo si huyo mgeni ulimtaja nani?
Kambole.
Kambole. Unaona huyo ana goli 3 katika msimu mzima. Yule sio kama ndo anamtegemea ligi za mabingwa. Watafute na mwingine mmoja. Na sentafu apatikane mmoja wa kigeni hapa nyuma.
Morrison licha ya kuwa sakata lake la kuondoka lile na nini, lakini wewe kama mwana Yanga unamkaribisha kwa mikono miwili.
Mimi nampokea 100 kwa 100. Na sasa ukimkataa, kwani hela natoa mie? Hela wanatoa wenyewe hela zao. Mimi nampokea 100 kwa 100, wewe karibu, mtoto akinyia mkono uweze kukata, na wewe umeshatuuzi huwezi tukakufukuza, cheza hapo. Mtamfukuzaje? Uwezo tuoneshe hapo basi. Yule anakuwa chizi nje ya uwanja. Akiwa ndani ya uwanja anakufurahisha. Mimi namjua Morrison jinsi gani alivyo. Mimi hawezi kunibadili mtu. Nasema maneno haya asikie mwana Yanga yoyote, asisikie mwana Yanga yoyote. Naambia kabisa kwamba Morrison namkaribisha karibu. Kwa sababu gani? Chizi nje ya uwanja, akiwa ndani ya uwanja yule mtu.
Chizi nje ya uwanja na akiwa ndani ya uwanja ni mtu kwelikweli. Na nikufahamishe kwamba tunao pia ndugu zetu Robi Sports, wenyewe ni wauzaji wa viatu na raba za aina zote. Wanapatikana Kariakoo, Dar es Salaam, mtaa wa Msimbazi, jirani na Big Boni Sheli tunao, lakini vile vile kumbuka tunao Vunja Bei ambao ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons pamoja na Simba, na maduka ya Vunja Bei yanapatikana Tanzania nzima. Na vile vile pia tunao GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya FAO na mitambo mepesi aina ya XCMG. Tunaendelea na mazungumzo yetu hapa na Juma Pondamali Mensah. Mensah, mpaka sasa ni kama ligi iko ukingoni.
Ndio.
Ukitazama takwimu za magolikipa, Djigui Diarra yuko juu pale na clean sheet zake 15. Aishi Manula anafuatia.
Clean sheet zile.
Abu Twalibu Msheri licha ya kuwa amecheza mechi chache ndio yuko nafasi ya tatu pale, baadaye wanakuja kina Metacha na wachezaji wengine huku chini. Ni nani golikipa wako bora mpaka msimu unakwenda mwisho?
Humu ndani maswali yale yaliwahi kuulizwa mara nyingi na waandishi wa magazeti na watu wa habari kama nyinyi. Ilikuwa kuna wakati kutoa majibu ilikuwa inanishinda kwa sababu Manula alishaini sana katika ligi za mabingwa.
Mabingwa alikuwa yuko moto sana. Alafu Diarra akashaini sana katika ligi ya umundani. Hasa na nikasema, na hii narudia tena, niliwaambia waandishi wangu, niliwaambia Diarra bado nampa mtihani katika ligi za mabingwa.
Daka Mishale anamuita.
Humu silimuona hizi local match. Local match hawapigi zile shuti za mbali. Long range hawapigi. Humu sana pass pass nyingi, vi cross cross tu basi. Kule kwa kwenda sasa kuna long range. Hasa kule akinidhihirishia nitampa max 100%. Lakini sasa hivi hapa nimpa 50%. Ndani ya ligi ya ndani ameperform. Sasa bado mtihani kwangu mimi na yeye kuona katika ligi za mabingwa. Kwa sababu position ile imecheza miaka 35. Mimi mkiongea na Mtanzania yote, siwezi kumsikiza Mtanzania yote. So nimeanza mpira mimi na miaka 13, niko mdogo. Na kutoka hapo nikaenda Brazil, nikaenda kukutana na makocha kule, wakanieleza kwamba ukipa ukitaka uwe mzuri ufanye nini? Kuna hesabu, goli na njia nne. Watu wengi hawajui makocha makipa goli kama lina njia. Sasa zile njia nne unazichezaje? Adui akiwa njia 18 ukae wapi? Na akiingia ndani ukae wapi? Na katika ile goli unalipata vipi? Unaona? Kwa hivyo kujipata kwake katika penalti, piga mstari mmoja, unapita katikati ya miguu yako. Huu mstari na posti chumba kimoja, na huu na huku chumba cha pili. Kaguse posti kwa mkono wa kulia, piga mstari kwa mguu wa kushoto. Toka hapa na mguu wako chumba kimoja, hapa na kati chumba cha pili. Si unanielewa mtu mtangazaji? Hapo nenda kaguse kule kwa mkono wa kushoto, piga mstari kwa mguu wa kulia. Unapata pale chumba kimoja na pakati unapata chumba cha pili. Kwa hivyo goli na njia nne. Wengi walikuwa saa nyingine wanafundisha makipa wao hawajui kama goli na njia ngapi. Kipa huwezi kumsababisha awe mzuri kwa kumtupa tupa tu. Umpe kwanza idea.
Unarusha mbali tu mipira.
Umpe idea goli na njia ngapi. Alafu kiki ikipigwa, itaka mikono itangulie mbele, ikakamata mpira na kurudisha kifuani, kuipoza ile kiki. Na mshambuliaji hatari katika mpira kuja pembeni, sio unakotokea mpira, unakoishia mpira ndio mshambuliaji hatari. Kwa hivyo kipa anavokaa huku aongee na defense yake wa huku, huyo nyuma kuna mtu, nyuma kuna mtu. Kwa sababu gani? Mpira kutoka ukaenda kule mbali, wewe ukirudi unarudi kwenye position. Lakini akiwa kule akimwacha, akiunganisha goli. Kwa sababu uongee sana, kipa mzuri anaongea na defense yake full time na anakuwa mkali kwa saa zote. Kwa sababu gani? Kipa rafiki yako nyavu, ukikosea umeshaingia kwenye nyavu. Lakini defense hapa kuna kitu kinaitwa coverage. Ukipotea mwenzio anakuja anakusaidia. Kwa hivyo kuna vitu viwili tofauti hivi.
Hii jina la Mdaka Mishale linamfaa Diarra.
Hapana, mimi mishale nitaiangalia katika ligi za mabingwa. Ndio nitaiangalia vizuri kwa sababu mishale imeongelewa humu ndani, si anaonekana saa nyingine ameperform vizuri. Na aba ameonekana kwamba amefanya vizuri, na clean sheet zake anazo nyingi sana. Hasa mimi nitakuja kumpa max kwamba ligi za mabingwa zikichezwa ndio kuja kumwangalia kwamba Diarra yuko vipi. Hapo mtu mtangazaji, njoo nitafute tena hapa nitakujibu, kwa sababu mimi position ile haniongope mtu, usimamaji tu peke yake najua kwa unasimamia nini. On your toes. Sasa usimamie vidole. Kipa asimami flat, sababu kipa anakimbilia vidole kama mwanariadha. Hasa mshabiki mimi hata nipige kelele hanichanganyi kichwa changu kunigeuza mawazo. Kwa sababu gani? Mimi tangu niko mdogo nafichwa na mzungu Victor Stanculescu, professor. Huyo mzungu hakutufundisha kabisa huyo kipa mzuri anakuwa vipi? How to catching the ball, bona. How to command the team, full time goalkeeper. Or we stay in the goal. Basi look position kwanza. Position imekaaje? Na angalia kisha position yangu ndio naanza command wenzangu. Huwezi command wenzio wakati wewe umesimama vibaya. Kwa hivyo sasa mimi na angalia kipa akicheza na mwangalia kwanza tangu alivyosimama, alafu anavyo move, alafu kama adui anavyokuja yeye anafanya nini? Anachukua step vipi? Anashusha body chini. Lazima upate body ishuke chini, kusudi nini? Upate ile timing ya kutoka pale nini ardhini uchomoke kwenda juu. Position ile imeukipa mtu aniongope kama samaki ukimtia kwenye maji. Mimi hata mtu aniongopei.
Na kwa miaka ya karibuni imekuwa kidogo Mensah ni ngumu kwa goalkeeper kuibuka mchezaji bora wa mashindano ama wa msimu. Nakumbuka Euro iliyopita Gianluigi Donnarumma alipata hiyo nafasi ya kuwa mchezaji bora. Kwa msimu huu Tanzania unaiona nafasi ya goalkeeper yoyote kuwa mchezaji bora ama unadhani nani atakuwa mchezaji bora? Ya mchezaji bora. Hiyo ya goalkeeper bora no doubt. Ya mchezaji bora, yani ile jumla.
Jumla. Pale bwana fangu jumla. Make Yanga ndio sasa watavuna vitu vingi sana. Yule Bangala mimi wala siko yule kule sasa alikuwa mfungaji bora. Mayele kama atafunga atapata hiyo hesabu. Lakini mchezaji wangu bora mimi Bangala.
Kwa nini?
Yule jamaa mipira yote hatari watu hawajaangalia, yule ndio anakuja anastopisha pale. Yote anastopisha yule. Akiwa watu hawajampiga mahesabu. Ukiangalia timu nzima, angalia mmoja mmoja.
Nani anakuwa kisiki?
Kumbe yani watu kama wamekumbwa na ubaya wa Yanga, mbaya wao Bangala.
Yule pale ndo ana intercept mipira yote nitaka kuja ndani ya defender wawili. Basi bala lote analitaga yule. Anakataza pale. Yule mtu ana mahesabu sana. Lakini mpaka utulie. Watu unajua wanaweza kumwangalia Aucho anavolisha. Tumeona labda saa nyingine tulomzoea mtoto wetu wa Zanzibar, Feitoto anavolisha, anavofunga. Lakini kwamba nani anafanya intercept? Pasi za maadui zote zitakuja ziwakuta madefender wawili. Yule Bangala pale ndio afai yule. Lakini mpaka utulie sana kwa mpira, muangalie mara mbili mbili kwamba kwa nini watatembea mote, ikifika sehemu ile yule jamaa anachukua ile ngoma anaanzisha. Anaendesha. Wale wenzao wana supply wanachezesha. Sasa huyu mbaya katika kuintercept, kuzuia. Mipira yote hatari.
Nakushukuru sana Mensah.
Asante bwana, nashukuru.
Naam, huyu ni Juma Pondamali Mensah, golikipa wa zamani wa Yanga Afrika na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini vile vile amehudumu pia kama kocha wa Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania. Ametuelezea hisia zake baada ya chama lake la Yanga kuweza kutwaa uchampioni wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2021 2022, na ametuambia pia maoni yake juu ya golikipa bora, mchezaji bora na mengine mengi. Kumbuka sisi Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi, na ukihitaji kuweza kupata ulinzi binafsi ama kwenye familia, kwenye ofisi yako, basi unaweza kuwatafuta na wanapatikana Instagram kama K4S Security. Tunao pia Mapembe Cargo, hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutokea China na kuja Tanzania. Kwa hiyo ukihitaji kusafirisha mzigo wako ufike kwa wakati na kwa usalama, basi waamini Mapembe Cargo. Tunao vile vile Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi na wanapatikana Dar es Salaam Buguruni Chama, jirani na kituo cha daladala cha Buguruni Chama. Na kizuri kutoka kwao ni kwamba wanatoa nafasi kwa wateja kuweza kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni, na ukikamilisha ndani ya miezi mitatu basi wanakupatia mzigo wako na usafiri bure kabisa ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Na kumbuka vile vile tunao pia ndugu zetu Robi Sportswear, wauzaji wa viatu na rabakari, na wao wanapatikana mtaa wa Msimbazi Kariakoo, jirani na Big Boni Sheli. Tunao vile vile Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports. Maduka ya Vunja Bei yanapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam unaweza kupita Kinondoni, unaweza kupita makao makuu Sinza, na kote huko maduka ya Vunja Bei yanapatikana Tanga pia, Mwanza, Mbeya, kote unaweza ukafika, mambo yakawa mazuri. Na vile vile tunao GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wa malori aina ya FAW na mitambo mepesi aina ya XCMG. Mimi ni mwamuzi wakati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Gervas John, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.